Haleluya. Leo ningependa nikufundishe namna gani unaweza ukapata signal au ukamsikia Mungu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kwa harufu. Harufu inaweza ikatumika kama spiritual language, kama spiritual signal, kama ujumbe kutoka katika ulimwengu wa roho kwamba kuna tatizo au kuna kitu hakipo. Ukisoma maandiko yako vizuri utagundua kwamba maombi yetu sisi yanapokuwa mazuri, yanapokuwa na kibali, huenda mbele za Mungu kama manukato. Kwa namna nyingine, harufu katika ulimwengu wa roho ni lugha, inatafsiri jambo fulani. So kila harufu ina maana yake. Lazima ujue hicho. Kila harufu ina maana yake. So kila harufu ina maana yake. Sasa tuna harufu mbili tu, tuna harufu mbaya na nzuri. Manukato ni harufu nzuri inayotafsiri kwamba Mungu ameikubali sadaka yako, Mungu amekubali maombi yako. Sasa nataka nikwambie leo kwamba kuna uwezekano hapo nyumbani uko umekaa ndani mwako hujafua nguo zozote, lakini ukahisi harufu ya uvundo. Haleluya. Nataka nikwambie kwa sababu hiki kimewahi kutokea. Okay, nikupe ushuhuda. Kuna siku tulienda kwa dada mmoja kuomba. So tulivyofika kwenye, alikuwa anaishi kwenye chumba kimoja, kikundi cha maombi, muda kidogo. Okay. Sasa tulivyofika pale tulikuwa, nadhani tulikuwa kama watano. Okay. Tulivyofika mle tukakaa kwanza kidogo, tukazungumza, tukasoma neno, alafu baadaye tukaanza maombi. Sasa tumeanza maombi, before maombi hakukuwa na harufu yoyote mbaya. Wakati tunaendelea maombi, mimi nikaanza kusikia ile harufu ya uvundo, harufu mbaya ambayo huwezi ukaivumilia. Yaani kama una ushuashua ule tabia tabia zetu hizi. By the way unaweza usikae ukatoka. Haleluya. So tumeendelea kuomba, tumeomba, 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 tumeomba. Nikaona mwenzangu mmoja anaenda nje kutema mate. Nikagundua okay, huyu na yeye tayari amefanyaje? Amesikia. By the way mimi sikuenda kutema mate. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Remember nilivyoingia kwenye chumba tu hicho, Roho wa Mungu alinionyesha kuna ndoto. Nadhani ile yale yalikuwa maono. Ilikuwa kama wiki mbili zimepita, nimeona maono kitu, yani mahali fulani, yani alinionyesha eneo fulani, alafu kuna shimo la kuzimu. Kuna shimo la kuzimu kwenye hiyo kona. By the way ilikuja ramani ile ile ya pale ndani vile vile ilivyokuwa. Alafu shimo nikawa nagundua kabisa liko hapa. I'm telling you ilikuwa ni lango la kuzimu. Maana yake kulikuwa na madhabahu ya kiganga kwenye hilo eneo. Haleluya. Na huyu dada alikuwa yeye anasema kwamba huwa anasumbuliwa usiku, ni kama anakabwa. Kuna muda kuna ile sleep paralysis, sijui ile una, yaani umelala hivi, yaani unatamani kuamka lakini huwezi, umekodoa tu macho namna hii. Kunakuwa kama kuna mtu anakukaba. Hivyo vitu vilikuwa vinamtokea sana. Lakini tatizo lilikuwa wapi? Kulikuwa na shimo, kulikuwa na madhabahu ya giza ambayo inatumika na wachawi wanapo. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Tupo kwenye kile chumba, tumeanza kuomba, harufu imekuja ya uvundo, hatujui imetokea wapi, alafu ndo nakumbushwa hicho kitu na Roho Mtakatifu. Then nakumbuka pale kuna shimo. You see? Pale kuna portal, kuna demonic portals. Yaani kwenye hii hali, my friend, kuna portals, kuna maeneo wachawi wakitaka kuenda huko kuzimu wanaenda pale, wanainama ndo wana travel mpaka huko chini. Wanapotea tu sharp. Haleluya. Huyu dada sasa alikuwa ameingia kwenye nyumba ambayo, kwenye chumba amepanga ambacho kulikuwa na mchawi, alikuwa ameshageuza lile eneo kwenye kona madhabahu. Sisi tu Wakristo ndo wengine hata madhabahu hatuna. Haleluya. Lakini wachawi wanajua hiyo kanuni, na huwezi ukawa na nguvu bila madhabahu. It is impossible. Yes, kwa sababu hapo ndipo tuna exchange power. Pale ndipo tunajazwa nguvu. Haleluya. Yes, ili roho ili uwe na encounters yoyote lazima kuwe na madhabahu. Roho yoyote haiwezi katoka kuzimu au katoka mbinguni, katoka popote kwenye ulimwengu wa roho ikaja ulimwengu wa mwili bila kupitia nini? Madhabahu. Amen. Ndio maana hata wewe lazima ufanyike kuwa madhabahu ili roho wa Mungu ndani mwako atulie, awe na amani. Haleluya. Usije ukawa hekalu ambalo madhabahu yake imenajisika, kwa sababu miili yetu ni mahekalu. Madhabahu yake ikinajisika, Roho Mtakatifu ndani mwako anazima.
That's why una Roho Mtakatifu na huoni manifestation yoyote. Hata ndani mwako kuna muda ushuhudii. Kwanza una wasiwasi, una Roho Mtakatifu au una? Hiyo ni alama pia. So kunajisika kwa madhabahu ni maisha tunayoishi. So kulikuwa na shimo pale, madhabahu ya giza, tunaendelea kuomba. By the way, siku zilizopita, siku hiyo hatukuongea eti kwamba oh, ulisikia ile harufu. Hapana. Yule dada baada ya siku kama tatu tukiwa tunatoka kanisani, kuna siku akaniuliza, hivi unakumbuka mtumishi siku ile tulikuwa tunaomba, kuna harufu ilikuja? Nikamwambia harufu gani? Ya uvundo. Nikamwambia okay, kumbe na ulisikia. Akasema, nikamwambia ile sio kwa sababu ya lile eneo, kwa sababu ile alikuwa ni mwanamke. Wanawake na nyua hawachelewi kuanza kusemana semana. Nikamwambia ile harufu haikuwa harufu ya mwilini, ilikuwa ya rohoni. Sio kila mtu alifanyaje, alisikia. Na kweli akaenda kumuuliza dada mwingine, akasema mbona mimi sikusikia harufu yoyote? So harufu inaweza ikawa signal ya kwamba kuna roho za giza, kuna madhabahu ya kipepo. Ni signal, ni taarifa Mungu anakupa kwamba kuna shida. Haleluya. I remember tena hii kitu huwa inatokea sana. Huwa inatokea sana. Na hii harufu sio kila mtu anaisikia. Ni harufu ambayo ni ya watu wachache. Wanaisikia watu wachache ambao zile spiritual senses, ile milango ya fahamu ya rohoni ipo active, kwa sababu macho, sawa, pua, umenielewa, ngozi, nini, masikio, yote haya yanaweza yakapokea taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimeanza na ya kwanza nikakwambia ni emotions, ni hisia. Ya pili ni body sensation, manake ngozi. Ya tatu ndo hii nakuja kukwambia hapa ni ya harufu, kwamba Mungu anaweza kusema kupitia harufu, pua. Tumeelewana mpaka hapo eh? Of course Mungu anaweza kusema kupitia maono kwa kuona au masikio kwa kusikia. Hivi kuona, kusikia, kuhisi, kunusa ni milango ya fahamu ya rohoni, yani roho yako. Niliwahi kuambia mtu wa ndani anafanana na huyu wa nje. Ulivyo na kichwa, kisogo na kila kitu, na yeye yuko hivyo hivyo. Ndio wewe unayemuonaga kwenye ndoto anakimbia kimbia. Haleluya. So unaweza ukawa una macho rohoni, na kila mtu rohoni ana macho, lakini akawa hayaoni. Umenielewa? Au una masikio lakini akawa hayasikii. Haleluya, mtoto wa Mungu. So hii ni kitu cha muhimu cha kujua. So harufu ni signal kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kuna harufu za aina nyingi nyingi. Unaweza ukasikia hata kinyesi kabisa. Umenielewa? Unaweza ukasikia uvundo. Mwingine unaweza ukasikia kama moto. Yaani moto, ile harufu ya moto, unaelewa? Umekaa tu unaomba unasikia harufu ya moto. Inaweza ikawa signal kwamba kuna ajali ya moto iko inakuja future. So unaanza unamuuliza Roho Mtakatifu. Kama hutapata jibu, omba kinyume na kila ajali ya moto. Kinyume na uharibifu wote wa moto, futa, haribu. Hiyo inawatokea watu wengi sana. Wengine kuna harufu fulani, si unajua huwa chuma kikiwa kinaharibika. Kila ukitaka kupanda gari unahisi harufu ya kile chuma cha chini kikiwaga kinaungua, huwa kuna harufu fulani ya chuma. Hiyo ni alama kuna uharibifu unataka kutokea. Ukihisi ile harufu maana yake ni nini? Usipande, kuna hatari inakuja. Hawa ni watu ambao milango yao ya fahamu ya rohoni iko active. Na ili milango yako ya rohoni iwe active, lazima mwili wako usiwe na nguvu. Yaani ndugu yangu, kama unakula asubuhi tu jioni kila siku ni ngumu sana. Lazima wewe unaishi maisha ya mfungo, kusoma neno ili ufishe mwili wako. Tafakari neno la Mungu kila wakati, omba maombi kwa muda mrefu. Kuna watu wanajiuliza kwa nini unaomba muda mrefu? Unaomba muda mrefu my friend, kufisha mwili wako. Yesu akasema ombeni msiingie majaribuni. Maombi automatic tu unapoomba, maombi yanachofanyaga nini? Huwa yanazuia majaribu yasitokee. Yaani unayawahi kabla hayajatokea. So hatuombi tu ili kupewa nyumba na gari. Mtu asiyeomba ni mtu ambaye atajikuta kwenye majaribu kila siku, majaribu mara tamaa. Ukimwona tu dadu unamtamani. Ukiona unasumbuliwa na tamani, signal kwenye ulimwengu wa roho kwamba maisha yako ya maombi kuna namna yana shida. Anza kuomba. Haleluya. Sasa the problem, tunaruhusu majaribu yanakuja kwa sababu hatuombi. Ombeni msije mkaingia majaribuni. So maombi yana kazi nyingi. Haleluya. Yes. Maombi, ukiwa na maombi ile kiu ya kuangalia picha za uchi haitakuwepo. Haleluya, mtoto wa Mungu.
So na kuongezea vitu vingine kwenye hili fundisho ili ukitoka upate vitu vingi. Haleluya. So harufu ni signal kwenye ulimwengu wa roho. I'm telling you, mapepo yana harufu. Unaweza ukasikia harufu tu ukajua hili ni kuna pepo fulani hapa. Pepo la zinaa lina harufu yake. Harufu, unajua tu hapa kuna pepo fulani. Hivi vitu sasa lazima milango yako, afu utajua kama ambavyo unaweza kujua kwenye ulimwengu wa mwili harufu ya mavi, harufu ya nini, harufu ya nini. Rohoni utajua tu automatic harufu ya pepo hii. Umenielewa? Yaani inakuja na ufahamu ile harufu, kwa sababu roho yako inajua kila kitu. So inaposense kitu huwa inakuja na ufahamu. Kwani wewe unadhani kila wakati, kwa mfano, naweza nikawa nafanya, nitakufundisha prophetic code ya gazing, ya kuangalia kitu kwa muda mrefu mpaka unapata taarifa. Sasa naweza nikapataje taarifa? Naweza nikakuangalia usoni ili nijue, labda nataka kujua Mungu, nataka nimwombee nini huyu mtu, au nataka nimwombee nini, au anasumbuliwa na kitu gani. So naweza, ndio maana watu wanaombwa picha. Umenielewa? So mtu akiangalia tu picha anajua tatizo lako. Lakini sasa hiyo ni inatakiwa kufanya kila muda. Na hii watu wakishajua tu wanaanza kukutumia na picha. Niangalizie, niangalizie, ushakuwa mganga wa kienyeji. Angalia mwenyewe, umefundishwa ili ujue, unafundishwa ili na hawa ni wanafunzi wazembe, hawataki kufanya wao. Kwa uwezo wanao kabisa. Ukishajiona mtu wa hivyo, wewe una safari ndefu. Wewe hata ufundishwa mara ngapi utakuwa hauna hata huna kiu ya kujua. Unataka kuendelea kutegemea watu tu. Hiyo ni mbaya. So kuna muda unaweza tu kaangalia picha alafu kapata information. Ile information inatoka rohoni, kwenye roho. Sasa sio kila muda utaona maono watu utasikia. Kuna muda utaelewa tu. Yaani unaangalia tu, unapata taarifa, sio umeona, sio umesikia, ila kuna divine supernatural knowing. Yaani kuna kujua kusikokuwa na sababu, kusikokuwa na video yoyote, maono yoyote, sauti yoyote. Au unakutana tu na mtu hivi, alafu ghafla linakuja jina wala hujui hujaliona, lakini yani umejua tu huyu anaitwa Gideon. Hii watu wengi sana wanadhani huwa inawatokea. Unakutana na mtu hujawahi kukutana naye alafu unamuita jina. Ah, Gideon. Ah. Alafu anakuuliza umenijuaje? Na unashangaa. Unajua nimekujua tu. You see? Sasa leo hatuongelei hayo. Najaribu kukwambia ile smell unaijuaje kwamba ni ya pepo fulani. Inakuja automatic ndani yako kwa sababu roho inajua kila kitu. Hii huwezi ukanielewa kama hujakutana na hivi vitu. Punguza tu kula sana. Sawa eh? Ongeza muda wa maombi, soma neno, tafakari. Haya mambo huyajui tu. Utakuwa unaishia kutamani, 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 kutamani. Fanya kitu. Hayatatokea kwa kutamani tu. Do something. Fuata maelekezo. Haleluya. So Mungu akusaidie sana. Na harufu ziko nyingi, lakini harufu mbaya zote zinamaanisha uharibifu. Sasa lazima ujue, ndio maana pia sasa hapa kuelewa. Unanielewa? Wale ambao ni Waarabu wanajua. Puliza puliza. Hivi unajua ukishaona mchungaji wako anakuambia niliona nabii mmoja anawauzia perfume. Perfume ni gharama kidogo lakini msijali. Yaani ile ukipulizia anasema eti baada ya miezi mitatu sijui tarehe ngapi utakuja ushangae. Huo ni uchawi. Spirit zinaweza zikamanifest kama harufu. Unachopulizia pale ile si unaona harufu? No, it is a certain spirit. Muda unavyozidi kupulizia ile roho itazidi kukutawala. Baadaye itakudominate, itakutawala kabisa jumla. Hayo mara nyingi ni majini ya Waarabu yana harufu zake tofauti tofauti. So lazima ujue hicho. Ndio maana watu wanachoma udi, wanafanya nini, wanayaita. Na wao kule nadhani kuna yale ya harufu nzuri na harufu mbaya. Sasa lazima ndio maana Roho Mtakatifu ni muhimu.